Wapi?
Sisi tuna mtu anaitwa Teba pale, yupo kwenye ofisi zetu pale za Big One Magomeni pale.
Yupo wapi?
Kwa hiyo yule huyo Ateba ni watakuwa wameongezea ile la kwa sababu kuna la Teba, kuna Lacoste, kuna na vitu vingine. Unajua kuna nguo fulani zinaitwa Lacoste.
Aha. Wanasema mashine ya kupatwa kwa jua ile. Yeye na magoli dam dam. Semaji anasema hivyo.
Wao inawezekana wanaposema maneno hayo, kama waliweza kusema kuna mtu anaweza akakaa mrefu kuliko watu wote na akaweza kufunga, sijui akaweza kufanya nini. Mimi nacheka ujue, lakini nitaonekana mbaya.
Unacheka nini sasa?
Sasa ndio kama hivyo, ukiniuliza maswali hayo mimi inabidi nicheke.
Kwani wewe usajili ule kwani na maana mbona kama unaucheka fulani?
Na ucheka si kwa ubaya, lakini tu wana wenzangu wana timu mbovu. Makolo wana timu mbovu ambayo haikuwahi kutokea. Msimu uliopita ndo walikuwa kiasi wana timu nzuri, lakini msimu huu wana timu mbovu kuliko kawaida. Sijajua kwa sababu Fountain Gate kuna wachezaji bado hawajawasajili. Nafikiri kuna yale mambo ya adhabu adhabu yale na nini. Na msimu huu pia ukiachana na hao, tunataka tuone aliyegombania kiatu na Aziz Ki, tupate kuona pia na msimu huu pia atagombea kiatu, kwa sababu mechi ya mwanzo alichezaga na Kitayose kwa msimu uliopita, kwa wale mnaokumbuka, au sio bwana? Kitayose walikuwa wamecheza wako 7 uwanjani. Baadaye wakafosfosi wakacheza 6 mara watano, akabakia kipa peke yake, wakaweza kufunga magoli sijui 7 sijui 8. Ndugu yangu Faisal Salum akapata magoli 4, ndio aliyosababisha yeye aonekane anabishana na Aziz Ki. Sasa hivi naona timu zote zimekamilika. Hapa ndo tuone uhai wa mtu. Sisi bado hatujaanza na tunapenda tuwape taarifa tu. Anayesema kwamba labda hajafungwa na Yanga asijali, muda utafika tutakutana naye na tutamfunga.
Hata hawa bilioni 7 mwenye kikosi cha bilioni 7.
Nani ana kikosi cha bilioni 7? Wewe bwana wewe. Bilioni 20 yenyewe inatafutwa kwa tochi. Yanga hii unaifungaje? Unaifungaje? Unajua hiyo nyimbo? Ukipata muda iimbe.
Niimbe mwenyewe.
Wewe iimbe tukimoyoni tu, ukikaa tu peke yako. Ukipata unachukua hata biji unatafuna. Mtu akikuuliza unatafuna.
Lakini ujumbe utafika.
Ujumbe utamfikia mtu. Tuna timu nzuri, tuna kikosi kizuri, tuna kikosi kipana zaidi. Nafikiri umemwona Clatous Chota Chama, pasi alizotoa, ametoa assist 4 kama sio 5.
Nne.
Kwenye magoli yale 4. Ametoa tena zenye akili na zenye kiwango cha juu. Kwa hiyo sasa nashangaa sana baadhi ya watu wanaposema sijui mzee, sijui kitu gani. Sisi tunaridhika kwa sababu hakuna safari inayokosa wazee. Yeah.
Inaweza kuwa ni turning point kwa Inaweza kuwa ndio starting point kwa Chama.
Nini? Ongea Kiswahili babangu.
Inaweza kuwa ndio hatua sasa zimeanza.
Ndio mwanzo wake mpya sasa kwenye.
Hatua zimeanza. Ana hatua nzuri kwa sababu hata mabwana unaowaona rangi yao ni kama Mbeya City. Kwa hiyo tunaweza tukaita Mbeya City iliyochangamka. Yeah. Hawa ni Mbeya City iliyochangamka ambayo haijui twambombo maana yake nini basi, lakini ulakoze kwao. Asanteni sana. Bwana awe nanyi, mlale mahala pema.
Sasa kila mmoja tunataka aende akafanye kazi ambayo anastahiki. Kwa hiyo Azam FC atarudi kwenye kazi yake ya kuuza juisi na kufunga madishi. Kwa hiyo michuano inahitaji wanaume. Kwa hiyo mpaka sasa hivi naona Coast kesho naona nje, Azam kashaaga, Toto Ramudi na wenyewe nasubiri kwa wambo wambo huko. Kwa hiyo pesa za Mama Samia nitaenda kuchukua mimi, nitaendelea kuchukua mimi peke yangu. Kwa hiyo nimwambie
UTOPOLO, Clatous Chota Chama amefunga goli moja ka assist mbili.
hivi waandishi wa habari mmemwona Chama huko ndani jamani? Clatous Chama jamani kawaka mpaka kalipuka huko jamani. Yaani alikuwa anapiga vile vyenga mpaka nikasema huyu Clatous Chama na miaka 12 ama 11. Maana amekuwa ni kijana mpya. Yaani kama kazaliwa katoka kwenye ulimwengu mpya, yaani kama malaika mpya. Kwa hiyo watoto wa Mudi tunawauliza. Kwa sababu sitaki kutuuliza sisi, tunawauliza watoto wa Mudi. Clatous Mwamba Lusaka kutoka kule Zambia ana miaka mingapi jamani? Walikuwa wanasema ni mzee jamani, mmemuona jamani? Uzuri wa Chama kwanza, hata akipata pasi yeye anataka kwenda kumsalimia golikipa. Kijana watu ana uchoyo, anagawa pasi mjarabu kabisa, watu wanakwenda kutandika waya, tunaokota kunywa, wanaokotaga wenyewe kunyavu. Kwa hiyo Clatous Mwamba Lusaka, waambieni tunaye bado tunatamba naye. Kwa hiyo waambieni watoto wa Mudi kama naumia, wanunue jezi ya Golden Nifo, ungane na sisi. Hii ndio pira winome, pira uyangasule, pira babu.
UTOPOLO mpunga Vitalo, lakini inaonekana kama mmecheza na timu ambayo kiwango chake si hiko ambacho umekuwa ukikisimulia.
Sasa ndugu zangu waandishi wa habari, na waomba wanaosimamia mpira wa Tanzania TFF pamoja na shirikisho la mpira duniani FIFA, naomba kuanzia leo, naomba mtoe Tanzania nikacheze Europa League pamoja na Liga. Wanitoe Tanzania hii.
Nini hasa ambacho kinakuwa
Kwa sababu kila nembonda utasikia kibonde, kila nembonda Utasikia kibonde. Jamani, nishamdufuaza wakasema kibonde. Nikamdunga mtoto wa Mudi wakasema kibonde. Nikimbonda IF utasikia kibonde. Sasa Tanzania hii mkubwa na nani? Kwa hiyo sasa hivi Tanzania hii mkubwa mimi peke yangu, kwa sababu kile mdufua utasikia kibonde. Nikiwa kama rais wa wake wote Tanzania, naomba CAF tuhamishe Tanzania, naomba wale FIFA tuhamishe Tanzania, twende tukacheze Bundesliga pamoja na La Liga kule kwa kina Fernandes. Hizo ndo wazi zangu. Tanzania nitaendelea kuwanyanyasa vitoto vidogo vidogo. Naomba sasa kwanza sasa hivi naomba nihamishe Tanzania nikacheze Bundesliga huko.
Mzee Utopolo, hatua ambayo inafuata hivi sasa mara baada ya hatua hii ya awali na kwenda kukutana na timu ambazo zinaonekana level yake ni ya juu. Huko mbele kuna kina Mamelodi Sundowns, National Ahly.
Tena huyo Mamelodi namtaka katika mtu ambaye namtaka, yani Mamelodi ndio namtaka kweli kweli.
Unamtaka na alikutoa msimu
Huyo Mamelodi kwanza alinidhulumu goli langu la Winame kule South Africa kule la Aziz Ki lile katikati ya uwanja imo goli likakataliwa. Sasa huyo Mama Meli huyo namuhitaji kwa udi na vumba na mali. Tena achagua hata uwanja, iwe mbinguni iwe chini, tujifukie baba, na kwenda kumdufua mapema tu. Mwambieni Mamelodi Sundowns aje nije nimuonyeshe kitu roho inapenda jamani. Ndio maana nimewaambia Tanzania hii mimi sina timu tena, sio Tanzania, ukanda huu wa Afrika wote, Afrika Mashariki na Kati, sina timu mpinzani zaidi ya mimi. Mimi ni mkubwa peke yangu jamani, kwa sababu kizungumzia kwa usajili wanaofanya GSM naweza nikalinganisha kama Manchester, Arsenal, Barcelona, na ndio maana nawaomba wale FIFA kuanzia sasa hivi watutoe Tanzania tukashiriki Bundesliga pamoja na La Liga. Tanzania hapa nitakuja kuua mtu mimi, kwa sababu kila anayemdunga kibonde, kila anayemdunga kibonde, wanihamishe mimi jamani.
Na bado hapo kwa kusema kwamba mnacheza na Vita ambao ni uwezo wake si mkubwa sana, lakini wanasema kwamba nyie mmeanzia hatua ya awali ya chekechea mwanzo kabisa.
Naweza waambieni watoto wa Mudi, hii ndio ligi ya mabingwa. Ukimwona mtu hajaanza kushiriki michuano sasa hivi, hilo ni kombe la ruza, kombe la shirikisho, kombe la watu waliofeli. Asiyejua kombe la shirikisho CAF anataka kulifuta nani? Ndugu zangu, kila mtu anajua kombe la shirikisho, kombe la ruza anataka kulifuta. Tena msije mkashangaa siku mbili hizi CAF akaiondoa michuano wa kombe la shirikisho.
Mmepiga bomu mochwari.
Sasa huyo mimi najua watoto wa Mudi wanaongea maneno hayo.
Amekuwa pungufu.
Sasa unajua hapa Tanzania kuna tabia moja. Nikimwambaga yule nani Singida Big Star, utasikia tawi la Yanga. Haya toto la Mudi nikiliwambaga tawi la nani? Sasa huyo anasema kibonde. Toto la Mudi kwenye ngao ya jamii. Tunaanza tuache kule kwenye tano kule, tunakuja kwenye ngao ya jamii. Aliyekuwa bingwa mtetezi kombe la ngao ya jamii nani? Toto la Mudi mbona limeachia ngao ya jamii, nimeibeba mimi. Sasa ili toto la Mudi liambieni, wanaume ashaanza kuonyesha cheche, acheche, ashaanza kudufua. Sasa mwambieni tunamtaka mwezi wa 10. Awe polini, awe amejifukia popote pale, na nasikia mechi ya kwanza yeye ndo mwenyeji, mnakwenda kumwamba kule kule Mwenge KMC.
Mzee Utopolo, mchezo wenu unaofuata ni dhidi ya Kagera Sugar NBC Premier League, na mpaka tunapozungumza hivi sasa ndiye kinara wa ligi ambaye
Wewe amecheza lini wewe? Hata msimamo wa ligi uangalia. Mtoto wa Mudi alikuwa anapiga kelele, anasema anaongoza ligi. Nilimwambia umetangulia na baskeli ya miti baba. Na, yani toto la Mudi linashinda, Mashujaa katoa sare, Mashujaa anaongoza ligi. Kwa toto la Mudi liambieni kwenye msimamo wa ligi. Jamani, unajua niwaambieni kitu? Kwenye miaka ya nyuma nyuma kuna mwananchi mmoja alikuwa anagamba dela. Alikuwa siku moja amegombea dada akakaa kwenye sita, akaanza kujipongeza, nashukuru Mwenyezi Mungu. Miaka 6 sijapanda, sijawahi kukaa kwenye siti. Leo nimepata siti. Haya, anakuja kushtuka amekaa siti ya dereva. Kwa hiyo toto la Mudi liambieni, nina maana toto la Mudi limekaa kwenye siti ya dereva, baba mimi nimecheza mchezo hata mmoja. Na ndio maana tumeziacha zile baskeli za miti zitangulia. Nitakapokwenda kungurumika kifua ufonde. Toto la Mudi nakwenda kule. Jamani, kwani toto la Mudi, kwani unafikiri na nini nafasi yake haijui? Linajizima data. Toto la Mudi azi yake nafasi ya 3.
Wakubwa wenzenu mtawapiga hivi hivi.
Nani?
Mkutana wadogo.
Ndio maana nimekuambia Tanzania hii, kwa sababu kila anayemdufua wanasema kibonde, kila anayemdufua wanasema kibonde. Sasa naomba nihamishe nani kacheza La Liga kule, kwa sababu kila anayemdufua toto la Mudi kibonde, huyu nani huyu naye kibonde, Azamu kibonde, kila munu kibonde. Sasa nihamishe nani nikacheze La Liga au Europa League kule mimi jamani.
Utopolo, unaiona wapi Young Africans katika michuano ya ligi ya mabingwa Afrika msimu huu?
Nimeiona kwamba tunakwenda kunyanyua ndoo ya ligi ya mabingwa, yani tunarudi nayo sasa, kwa sababu ukizungumzia kama sisi ni wakali wa hizi kazi, ni wakali wa hizi kazi kweli kweli. Kifulu fumbe nacho kitimua.